Fungua, wafungue.
Nasikia. Tuwe watulivu.
Karibuni. Haya, asante. Kwema. Aba.
Asante mwanangu.
Jamani.
Karibuni.
Habari zenu?
Naam, karibu.
Safi, kwema ndugu yangu.
Kwema, karibuni.
Kwema kabisa.
Salama, karibu.
Ndio. Ndio.
Mama, karibu.
Haya.
Karibu.
Shikamoo. Mwanangu, jambo.
Shikamoo.
Marhaba, jambo dada.
Karibu. Karibu. Ah, na wewe karibu. Karibuni sana.
Haya, asante.
Hapa ndo nyumbani.
Ndio kiongozi. Nadhani tumefika wakati mwafaka.
Naam.
Maana umeona familia imejikusanya. Sasa hizi mama.
Salama. Karibuni.
Haya, asante.
Mnatumia kinywaji gani?
Ah, hapana. Jambo tu la haraka ili tumalize kidogo. Unajua tena weekend leo na watu kidogo na vikao ni vingi vya maharusi harusi.
Sawa.
Ndio.
Basi sasa mimi ni baba yake mdogo wa biharusi na ndio mwenyeji wenu. Sawa? Huyu ni mdogo wa biharusi na huyu ndio biharusi mwenyewe.
Ah, okay. Tunafurahi pia kufahamu.
Nashukuru, asante sana mwanangu.
Sawa.
Mimi ni kakake na huyu.
Okay.
Ehe. Mimi ndo anafuata yeye, ila kuna mwingine yupo.
Ah,
lakini sema mdogo wake na usema kidogo ametoka.
Ametoka eh?
Mimi ni Violet, rafiki yake na bibi harusi. Shoga yetu kabisa.
Mimi naitwa Kaisiki na mimi ni shoga yake na huyu hapa.
Ulivyochangamka tunajua moja kwa moja wewe ni wa wapi. Uongo. Okay, sawa. Kwanza tunawashukuru pia kwa fahamu. Lakini pia na sisi upande wetu naomba tujitambulishe. Mimi naitwa Samofi.
Samofi.
Ni kaka yake na bwana harusi mtarajiwa.
Karibu.
Asante
sana. Karibu.
Mimi naitwa Lea Kristiani. Ni bwana harusi ni mwanangu mzazi.
Mama yetu.
Mimi ni naitwa Suleiman Kigoda na ni baba wa baba harusi.
Safi. Karibuni.
Na mimi naitwa Elena, ni mdogo wa bwana harusi. Karibuni sana.
Kumbe si familia tumekutana.
Familia imekutana.
Na hamna kitu kizuri sana na kikubwa kwa Mwenyezi Mungu anachokipenda kama maunganiko kama haya.
Ni kweli.
Na masuala ya ndoa ni mambo ambayo yanatakiwa yaharakishwe Katika vitu ambavyo vinatakiwa vifanyike kwa haraka, hamna kitu kama hicho.
sana.
Hicho pia ni kimoja wapo. Sawa eh?
Mimi nadhani sasa tumekamilika, naweza tukaanza jambo letu, si ndio? Au kuna mtu anasubiriwa?
Mzee,
jamani, kilichonileta hasa kikubwa, ndugu zanguni, nimeleta barua ya uchumba na ikiwezekana.
Jamani sasa hizi jamani sijachelewa sana.
Hujachelewa.
Amekuja. Kwa kula kisikia sehemu kuna msosi wanajiongeza. Bahati mbaya sio makusudi. Shikamoo. Ndo wenyewe au?
Hawa ndo wenyewe.
Nilishakusikia bale baba anasema tuna mjomba Chanika. Mjomba, shikamo. Shikamo bibi. Bibi tumefanana kasoro rangi.
My lord. I wonder.
Huyu sio mjomba wako. Hawa wamekuja kutoa mahari hapa kwa ajili ya dada yako.
Sasa nilikuwa sijawaelewa, sasa hivi ndo nimewasikia. Binamu kijaba chabu, binamu tabia.
My lord.
Kwa mjomba huyu ndo mwana wako kwanza.
Huyu ndo mnasema Ndio mnasema tumemsubiria yeye.
haribu kila kitu.
Huyu ndio.
Ni nani wake unasema?
Huyu ni mdogo wake na huyu.
Ah.
Akitoka huyu ndio huyu hapa.
Hao watu wamefika wapi?
Hawa ndio wale ambao tulikuwa tunakwambia.
Nilikuwa sijawahi kumuona mjomba. Bale baba alisemaga tuna mjomba yetu Chanika. Mjomba, asante kwa kuja. Mungu atakubariki. Shikamo bibi. Bibi mjukuu wako.
Wewe umesikia? Huyu sio mjomba wako. Hawa wamekuja kutoa posa kwa dadako. Unaongea kitu gani wewe?
Sasa hilo ndio jambo la msingi.
Jambo gani?
Hao wanaoleta mali wamefika.
Si ndio hawa?
Ndio hawa.
Nini?
Ndio hawa.
Je, ndio mlikuwa mnawasiliana nao? Wanasema wamefika.
God have mercy upon us.
Mbona
hivi wewe unajua nakwambia kitu?
Sasa kupandisha mashetani sawa? Nitakukata makofi sasa hivi wewe mshenzi.
Usifikie huko.
Anavuruga kikao.
Hapana, asikilize, inawezekana kaa na hoja. Sawa. Si yeye anachoongea. Hebu nani, yaani point yako iko wapi?
Nini?
Point yako iko wapi wewe?
Ah, foleni. Kwa sababu leo siku ya kazi foleni lazima iwepo barabarani, tuwavumilie. Sio amesema wanaleta barua.
Sawa. Basi tuende vitu tuende.
My lord. I wonder.
Jamani, huyu tumpuuze. Tumpuuze kwa sababu
kabisa. Hilo liloongea ndio jambo zuri. Mjomba.
My lord.
Kama anavyosema baba mdogo, huyu tumkanye mapema.
Wamkanye na kitu gani? Kitu gani? Wamkanye na kitu gani?
Hebu mwache aongee. Yaani mwache aongee, endelee.
Nini?
Yaani tumkanye nini?
Vuruga kidogo vitu.
Wewe mwenyewe umeshajivuruga muda.
Nini?
Wewe mwenyewe tayari ushajivuruga
kabisa kama ulikuwepo. Kumbe tetesi za huyu unazo.
Tetesi gani?
Mjomba, huyu sisi hatuheshimu bondani. Na hatusikilizi. Paka baba mdogo amsikilizi. Mjomba. Huyu hapa. Huyu malaya.
Ah, wewe. Koma. Takupiga makofi wewe mshenzi wewe.
Nini? Ah, mwacha ongee. Mwacha ongee. Mimi huyu anahoja, sikilizwe. Mwacha ongee.
Usifikie huko. Umesikia kaka, usifikie huko. Huyu hapa huyu. Kichwa alichoongea cha uongo. Eti bado unatembea na Shabani. Wameachana siku nyingi. Siku hizi atembei na bodaboda anadili na watu wa mikopo. Wewe unanibonyeza nini? Ananifinya finya nini? Mimi naongea na ukoo.
Sikiliza, unaharibu. Yaani hapa tumekuja kwenye mambo mengine kabisa. Wewe unaleta habari zako nyingine. Baba sikiliza. Huyu alipigwa radi masikioni. Ndio maana unaona matatizo ya masikio yote unayoyaona.
Kweli.
Sawa. Kwa hiyo msio akili zake msizifuate.
Ehe. Hapo hapo hilo nilikuwa nimelisahau. Hilo alilolisema baba mdogo. Mimi nilikuwa nimesahau.
Kasemaje?
Oda bidamu, mjomba, bibi, je watu wazima. Bibi na waheshimu. Je, watu wazima. Huyo bwana harusi atakapofika na familia yake, mwambie ukweli. Huyo ana watoto wanne. Mtoto wake wa kwanza huyu hapa. Afu kila mtoto ana baba yake. Bwana wa kwanza huyu, we baba yako anaolewa utapata tabu.
Umesikia? Haya, kama huyu ni mwanae anaitwa nani?
Nini?
Kama huyu ni mwanae anaitwa nani? Ndio haya, huyu hapa anaitwa nani?
Hapo ndio mtajua akili zake.
Sasa huyu bibi akatoa siku soji.
Mimi?
Wewe alafu weka mtoto wa kiume utaki kusema habari za dada yako kutoa mimba. Kuongea baba ya dada yako kutoa mimba. Huo uadamke. Huo udada. Wewe unanibonyeza, huyu ananibonyeza nini? Alafu huyu sio ndugu yetu, mtoeni. Huyu shoga yake kazi yao kusasambua kwenye mashughuli.
Hivi wewe
wanapokea sherehe weekend hadi weekend. Mjomba, ushawahi kusikia damu ya garazi? Mjomba, umewahi kusikia damu ya garazi?
Si ndio hizo nyimbo zao?
Hawana bwagarazi ndio hapa. Huyu
God have mercy upon us.
Shughuli hapa. Sasa mimi nataka nikwambie jamani, haya maneno yote anayoongea sio ya kweli.
Ndio.
Na kama ili ujue kama kweli sio ya kweli, huyu anaitwa nani?
Nini?
Huyu anaitwa nani?
Yaani mimi naitwa nani?
Nini?
Mimi naitwa nani?
Nimemsikia. Kumsikia nimekusikia vizuri. Sawa, lakini ndugu sinabidi ufichie mapungufu yake. Kweli boda boda mtaa aliwamaliza.
I wonder.
Sawa. Hapo alipo anabeza azuma. Kwanza jana kalala kwa bwana. Mjomba, msichukue mahali yote. Huyu tunamjua.
Wewe hawa ndio wamekuja kutoa posa, wasichukue mahali tena kwa nani? Mbona kama unatapika?
Wewe milioni 3 huyu anamrudisha wiki haiishi ndio inamshinda.
Labda mimi naomba kitu kimoja. Naomba tukajadiliane kidogo nje. Then baada hapo
Oda, nakuja. Mimi nakuja, nisubiri. Mjomba, huyu atakuheshimu. Baba mdogo huyu hakuheshimu hata kidogo. Wewe wakutembea na mzee Asubani na mzee Jongo. Wewe wakutembea na mzee Jongo, mzee ana miaka
God have
Wewe una kitu gani wewe? Hivi una nini wewe?
Jamani sikilizeni jamani. Sasa mimi ndio baba mdogo. Mimi ndio mwenye kikao hichi, labda mimi ndio mwenyeji nilioalika. Ninachoweza kuambia ni kitu kimoja. Mumpuuze.
Hapana, lakini anachozungumza wakati mwingine mimi
Umeshawahi kusikia wazee wa shisha, binataka shisha.
Sasa hivi watu wamelileta hapa la nini jamani? Vinahusiana nini?
Flavor hizi. Hii flavor gani Dusa? Dusa hapa. Muelezee.
My lord.
Hivi wewe. Hivi wewe unajisikia wewe kweli? Hiki hawa wanaleta Wewe unaita hii mambo kama haya ya nini sasa?
Hiyo amekusingizia. Huyu bangi kaacha siku.
Bangi kitu gani wewe mshenzi wewe? Nani unaongea kuhusu masuala ya bangi hapa?
Jamani huyu apigwe viboko. Huyu apigwe viboko hapa.
Ninachosema mimi tutakuja kuona na wabaya.
Nini?
Tutakuja kuona na wabaya.
Hilo bempa. Hilo bemsigizi. Eti huyu anavuta bangi sikaacha.
Wewe jamani.
Sasa unasikia mashoga zako anavyosema.
Jamani, sasa swala la kuleta barua na swala la haya madude yanahusiana nini?
Ndio tunasema jamani, akili zake haziko sawa huyu, ndio mnavyoona anavyofanyaga hapa nyumbani.
Unajua hapa kuna kitu mimi nimegundua. Nyinyi hamkijui tu. Huyu inawezekana alipokuwa mdogo wakati anazaliwa, wageni walipokuja kumwangalia mtoto, kuna mmoja mkamkabidhi huyu mtoto. Wakati anamlea Levi, labda kwa bahati mbaya akamdondosha au akamtingisha ubongo.
Ndio ilivyokuwa.
Ndio.
Ndivyo alivyokuwa
huyu. Hajakosea. Kama vile yaani huyu kama alikuwepo.
Umetingishwa ubongo.
Nini?
Umetingishwa ubongo.
Hivyo hivyo. Hivyo hivyo bidada.
God have mercy upon us.
Ngoja tukajadili kwanza nje.
Tutarudi. Ila hamna ugomvi. Hakuna ugomvi mzee wangu. Hakuna ugomvi.
Baba asije akawa amemaindi
huyu.
Mdogo.
Tutarudi.
Shemeji, usije akawa umemaindi.
Wala tujamaindi.
Simaindi.
Tunarudi jamani.
Mama, mngetusikiliza kwanza sisi.
Tunarudi, asanteni.
Umesikia? Unafikiri baba tumemind? Mzigo huu. Wala msinani. Twendeni nje. Tunaongea kidogo. Tunaongea kidogo.
Bidamu. Huyu hapa ulimuona yule mtoto aliyotangazwa kwenye gazeti katupwa chooni.
Nani?
Vyombo vya wewe unanibonyeza nini? Katupwa chooni.
Barua hii. Barua hii.
Nini?
Hii ndio barua namharibia meza. Twendeni nje, twendeni kidogo.
Yaani wewe ndio umeharibu kila kitu. Nitakuja kukupiga wewe.
Ehe. Hapo sasa ndio tunakuwa mshikamano wa ndugu kama anavyosema baba.
Mshikamano gani?
Mshikamano hakuna. Unajua baba, nisikize niwaambie kitu moja. Huyu sio kwamba ninavyomuona setting zake labda akumbuki. Ana uwabo wa kiboko. Kuna vitu vingine sio vya kuambiwa, apigwe kiboko. Sasa ameharibu. Inabidi apigwe fimbo.
Hebu subiri.
Sasa umuoe wewe sasa.
Huyu mbona anali?
Umemharibia dada yako. Umemharibia dada yako.
Ah, wewe unaongea. Wewe unaongea. Alafu mnajua je mashoga. Jieleze.
Ana miaka hiyo mitatu apate mchumba. Wakija wanamkataa. Leo kapata mchumba wanakuja hapa wageni, wewe unaanza kuropoka. Umechafua hali ya hewa hapa. Wale ndio wamekuja kumtolea posa dadako.
Wale ndio wameleta barua.
Sasa kumbe
mwache.
Nilikwambia
mwache. Bila kunipanga mapema.